Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini.
Iko Nini.
So kuna udem anaitwa Marion Naipei, na Marion Naipei anaendelea ku split opinions the same way alikuwa anajisplit kwa internet. And kulikuwa na hii story kumetokea like last week. Kuna time Kanyari alikuwa amepost a post about ilikuwa ni what is it called, like paka ya msituni. And we all thought, yes, we all thought that he was talking about her, but it seems he was not talking about her.
Amechoka na paka ya msituni.
He was talking about his own stuff. Why? Because this past weekend walikuwa kwa church pamoja. Nacheki? So since walikuwa kwa church pamoja, this makes it super interesting. But before that, tuangalie story ya Kanyari na Naipei, of course, nini, like ikikam to your story, like ira yengine inaitangwa nani? Mosiria. Yeah, what do you think about Mosiria? Because Mosiria pia has been trending for the wrong reasons. He ended up posting a picture of himself ati ana train nani? Ana train inaitwa Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer.
Yes. Na hiyo kwa hiyo nini ya kutrain Mbavu Destroyer, what did he have? He had a six pack. Yeah. You know, yeah, like
Mosiria is more serious when it comes to content creation.
yeah.
I think it's a more of a clout chaser more than a county clerk.
Yes.
Yes, ama hiyo job yenye amepewa job ya environment. Yes, so I think yeye ni kutafuta tu anything yenye ina happen, itampatia tu mileage kwa social media.
Yes.
I think he has a political ambition. Na anajua Kenya pia tumeji downgrade kisiasa to that level, that visibility without any action ama without any due diligence, it will guarantee you a spot kwa ballot.
Yes.
So yeah, anacheza tu na nini, na the old school playbook ya politics. Yeah.
So hii picha yake ya nini ya six pack, he expected to be able to fool us ama what was he trying to
Six pack ya nini? Ya beers ama?
Because he posted here, he posted his six pack here, and we are there wondering like, what are you trying?
What you looking at? Oh, he's shirtless.
Yes, he's shirtless. And of course people noticed like nini, because kupata six pack hakuna kitu hard ka hiyo. Yeah, that one you have to go to the gym, like, and your diet has to be, you can't be out here harassing old women in the streets wale wana try to fend for their families, and then you come and lie to us that uko na six pack. So of course hii raya ilikuwa hapo na hiyo six pack yake, and of course ikabaki imepatikana ni fake. Nacheki, yeah, because you could see the eyes looked funny. Yeah, like ukiwatch hizo picha notice hapo nacheki sura, the eyes look funny. Yes. But yeah, sasa now back to Kanyari.
Even there is a funny funny nini hapa hivi. The texture. The texture is too edited.
Yeah.
Okay.
So back to Kanyari. So Kanyari
Back to Kanyari.
decided to invite that girl back to the church, but in the process he ended up talking about Wilbroda, and that's what I found to be interesting. So what did Wilbroda do to Kanyari that pissed him off?
So Wilbroda was just not having it with the whole setup of Kanyari being a pastor or a man of God.
Okay. Yeah.
Because even kwa nini, kwa rant yake kwa radio alikuwa anasema is, I won't even call him a pastor, I'll call him Kanyari.
Yes.
So beef ako nayo ni yeye anasemaga, of course, if yes, she's not that religious, but she attends the church and gives it the respect that it deserves. Alikuwa anasema, hizo madhabahu, like the altar ni places ya kuwa respected, si place ya gimmicks, ati anakuja anapewa condoms ka present. So yeah, she had some nini, maybe you can listen in to a bit of what she was ranting about.
Okay.
Look at what is happening in the world. Na naona kabisa yale maneno ambayo yameandikwa pale kwa Biblia yanafanyika kabisa, Luchivia. You know, one of the most respected places ndani ya kanisa inakuanga pale kwa madhabahu. Inafaa kupatiwa heshima yake kivyake. That is why mimi hata mara mingi Sifurahi. Mimi mwenyewe siendi kanisa. Sitaki kudanganya ati yo mimi naingia kanisa.
Uendagi?
Siendi kanisa. Lakini Mungu wangu nazungumza naye kabisa.
Ndio.
Kanisa utaniona kama kuna mazishi, kama kuna harusi, labda kuna shule, ile shule labda watoto wangu wanasomea.
So that was like
Okay. So kuzi Raila iliamua kuhit back, na ili hit back ikifanya zile gimmicks zake na nani, wakifanya gimmicks zake na udeme. So wacha tusikize vile Kanyari alikuwa na bonga. Alafu unajua Kanyari imeniremind, nilikuwa na watch ile documentary ya Prophet Owuor. Ndio nikakumbuka, I think wewe mwenyewe ulikuwa ushaniambiaga that Mother Kanyari ni Lucy Nduta,
Yeah, Lucy Nduta alikuwa anaponya nini? She was arrested. So Kanyale, Kanyari burst into limelight, eh?
Jail for 2 years for fraud.
Akitetea madhake hapo nje ya High Court.
Oh, okay.
So yeah, 'cause walikuwa wanaponya nini?
And then decided to just
AIDS jo.
Oh, okay.
So mnaponywa alafu mkienda test, eh?
Afu pia nilikuwa sikia wako nini pia na Natasha? Are they also related to Natasha?
Huh.
Okay, maybe I had that wrong.
Okay, I don't know. But sasa mnatestiwa.
Yeah.
So madhake was an OG in this game. Anakama analeta quack doctors kwa church.
Oh, before war, eh?
So nyi mnatestiwa, but sasa you're actually given nini results zenye so nyinyi stop medication.
Clean bill of health. Yes. Oh, afu mna dedi.
Alafu mna dead. Sasa nini mkidhoofika sana, si mnapelekwa na watu wenu. Of course you are defiant, umejifungia kwa house, umeponywa na nduta. Sasa mnapelekwa hosi, mnaambiwa this thing is ain't it multiplied.
Oh, the viral load. Okay.
The viral load.
But acha tusikie hii raia, 'cause siwezi wa blame. If you find fools, you take advantage of the fools.
Yes.
Na Kenyans jo.
Naipei, my best friend, nilisikia nikitukanwa na mama fulani. Wewe Wilbroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wilbroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wilbroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulia manguo.
So I do think Wilbroda alimtukana, because I don't think alimtukana. Alisema tu he is disrespecting the church. And even me as Prophet Habakkuk, I think he's disrespecting the church.
And I disrespect Mother Bob.
Yeah, I don't think the church is as respected as it needs to be respected. Unacheki?
That's your C church.
Yeah.
And I support Wilbroda nini 100% because I don't know every clip and you know I don't see the preaching. I'm an inspiring.
It's always gimmicks.
It's always gimmicks, like, and looking for a way to attract views.
Yes.
Because I, the fact that anaikuwa najua and nani anaitwa nani?
Wodem, Marion.
Naipeana. Oh, Naipei.
Yeah.
The fact that alikuwa anajua na akona that nini, hiyo scandal yote, sa hiyo be an item kwa church yangu. But the most nini niliona ni akimuintroduce kwa Sky. I don't know kama ni hii time ama ni the previous time. Because is that someone who you would even want to be around your daughter, your teenage daughter?
Who? Oh, that Naipei?
Yeah, with Sky now.
Without. Okay.
Yeah.
Damn. Damn, I don't know.
So it's a messed up place, but as you said, ukipata kondoo, wewe vuka nao.
I think people. Nyorosha kondoo. Nyorosha kondoo.
Yeah.
Kuzi imenikumbusha pia on Sunday night nilikuwa na niliwatch two interviews that were interesting. Okay, one was not an interview, it was more of a feature, ile ya Prophet Owuor.
Yes.
Then the other one that I watched was Michelle and Kathy Kiuna. Na hii Michelle na Kathy Kiuna ilikuwa funny sana because one of the ads that was playing was, check your ad, kile imeandikwa hapo juu. Imeandikwa Jesus.
Hits the rich.
Yeah, kwa Jesus hates the rich. So ila inaimba Jesus hates the rich. Sijui I'm sorry to be the snitch. Jesus hates the rich. Yeah, I'm there like, okay.
Oh, okay.
Okay. So just like, it's easier to enter through the kingdom of the kingdom of the than to, yeah. So just nonsense that people believe.
Yes. It's either sijui to pass through sijui the eye of the needle.
Yeah. Yeah, so I actually watched, niliwatch nini inaitwa Like yo interview ya udem ilikuwa interesting sana, akisema vile ilinibamba kuwa nasema vile grief ndio ilifanya, anafikiria grief ndio ilimpush to kuwa lesbian.
Sijui.
Alafu najua nikasema that's something that only a woman can say. Najua huwezi tokea pahali kwa cheki umekaa tu pahali sasa kuja ututolee, inaitwanga testimony itwa nini na Kiswa?
Ushuhuda.
Kuja ututolee ushuhuda. Uko like okay sawa, inaitwa Makarios, nilikuwa napenda wasichana lakini vile babangu alikufa. Cheki, babangu alikufa nikashinda sasa hata nikipanuliwa matako kuna ubaya.
Nikadecide kuwageuzia.
Nikageuka. Oh, shit.
Nikawageuzia.
Yeah. That's something that only a woman can say.
Kwa hiyo sema, yeah, for guys you don't come back, man.
Yeah.
Sinilo nasema you can, unaweza dinya mbuzi. Unaweza dinya madem 1000.
Yeah.
But 1001 ikuwe ni goat.
Yeah. Kila mtu atakujua the goat. You never come back from that. So yeah, Audem alisema hivyo.
Yes.
And yeah, then akasema vile alikuwa kwa room. Alitoa zingine za ovyo. Alikuwa kwa room, light zika light up, sijui kungekuwa na CCTV, mimi kuleka hiyo CCTV uone hakuna chochote kile light up wewe. Yeah.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
But talking of watu kufanya ngono vile wanafaa kuifanya, ilikuwa nini? Kenyan YouTuber Miss Trudy and her husband Wode Maya welcome their first child. So kitu moja nibambaga na Trudy, udem anakuwaga YouTuber mbaya jo. Nacheki like hata kwa nini ile wakiannounce story bado walikuwa wanaambia say watch the full video on YouTube. Yeah. Even on that hospital bed.
Intruders.
Yes, even on the hospital bed when she still wants to earn that YouTube money.
That YouTube man.
Yeah.
Okay.
So walipata mtoi. Of course Wode Maya is the biggest, baddest, najua. Yeah. So nachikia ilikuwa Miss Trudy straight out of the delivery room. See what the Lord has done. Siku hizi hiyo ni mnaita ngono hivyo. Then akaandika
I think it's see what Wode Maya has done.
yeah.
Yeah.
Yenyewe. Then ikakuwa ni, I pray for every woman out here dealing with infertility or miscarriages. Don't give up. Just as God did it for me, may he do it for you too.
Yes.
Oh, damn, alikuwa ame go through that.
Oh, I'm sorry to her.
Sorry. Then ikakuwa, though it may tarry, wait for it. God's timing is perfect. Watch the full video on YouTube.
Don't like to.
Hapo na kitu nashindwa.
Don't forget to like, subscribe.
Your full video, is it like, akiscream? Because we also don't want to watch that.
Yeah.
But congratulations to little Maya. Ila yeye itakuwa inaitwa Maya. Sita confuse wase. What's your name, dude? Maya. Maya? Najua? Maya.
Yeah.
Sija Wode Maya.
Oh yeah.
Yeah, so Maya.
Maya.
If you're a dude, you're called Maya. So, but and Chiki, the dad was saying that he makes on average, is it $150,000 a month?
Maya. Damn.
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 That's footballer money, is it? That's footballer money.
Yeah, $150,000.
Yeah.
Yeah. Because even count the tax, yeah, footballers.
Yeah. Afu niko sure Ghana, and it's crazy, man. Anatengeza do mzuri sana. But hey, congrats to hao.
Yeah.
Alafu kuna story gani tena? Ikikam to hizi story za dating, jo. Nimecheki jo hii ya Kim Kardashian saizi iko na Lewis Hamilton.
Yeah, man. At first I thought ni fake news.
Fake news, eh? Yeah. Mpaka naanza kushindwa
But any Kardashian linked with a successful black person, don't.
what's that fascination? You know, John, I saw Kim Kardashian being stretched by iko nani ile Ryan ito nani?
Ray J.
Ray J, jo.
Yeah.
Sko Baba, I don't want to go there. Of course, Ray J does not know how to use that tool. Lakini, but still,
Hey, Ray J was just he was just R&Bing up hivo.
Ray J ni useless to be.
You represent
Ningepatiwa mzigo ya dhambi kaa hiyo, ninge represent for my people.
for the streets, man. This from Kodia.
Ingekuwa
This for This folk are good.
Yeah. Ninge represent for the streets.
Pia mi have been there like gathika kuthigitha.
Alafu hiyo ile time nilikuwa nasema ati nini, naweza kuwa ready to donate some inches. Naweza kuwa like, hey, kujeni mkali zingine. Niko sawa.
Who needs some?
Niko sawa kabisa. Jo. So yeah, wewe nani?
Yeah. Like I don't it apart from there's this, is it Chloe ama nani? I think huyo ndio nilicheki alikuwa na date sijui Scott Disick, eh?
Yeah.
Some white guy. But apart from Apple, ni just a series of black people.
I don't understand how it fascinated, because the same thing na ile raya ilikuwa inachezea Arsenal. Mpaka nili understand kwa nini nani aliuza.
Nani
Arteta.
Nicolas Pepe.
Yeah.
You get Nicolas anapepeta porn star, man.
Porn star.
Tiana Trump. Of course, I had nishaiona some, you know, kuna the most famous scene
See the same thing na Zion Williamson, ile raya ya B-ball. Pia ilienda kutafuta porn star. Si.
as in kama ni mwenye amehandle, kuna kadudu kaitwa Wesley
Pipes.
kanaitwa Snoop something.
Yeah, Snoop. Yeah, Snoop, dem amehandle na Snoop sina shida.
Exactly. Tiana
But Snoop, watu wanashindwa ni Snoop mgani?
amepeana
Usile Snoop nafikiria. Kuna Snoop wa Nopo.
si yule Snoop. Kuna Snoop wa zile area zingine.
Yeah.
Sasa nani Tiana amehandle Rico Strong jo.
Yeah. Ke Rico. Rico na just jiona hiyo ninja kaime go 100%. Jivo. Haiwezi enda 100%. Iwaga lazima some of ipotee. Just sina endaga 100% mpaka unashindwa like ya nini? Yes tu.
Nani Tiana ali receive 100.
Yeah. Yeah. Shit.
Like, could you do my thing? I can't see it. Jesus, my script za hutumia. So what makes you
I don't know. Mi hiyo kitu yo ya how like those two celebrities and the same thing naangalia Lewis Hamilton.
I Pepe, man.
Jo. Kwanza after Nicole Scherzinger, you guy. Nicole Scherzinger.
Yeah, na ule wa Pussycat, of course.
Yeah. Unajua ndio ilikuwa kitu yake. After hiyo kitu nende Kim Kardashian.
Kitu iko na
But again, for the record, dude, for that Kanye West man, you guy will be there after Ray J.
ay, man.
But you see me, I'm going there strictly because of poverty. Nacheki, sijaenda hapo ati it's what ama what. Ige poverty nimenipeleka pale. Cheki, niko.
Former podcaster sijui cause anapenda watu wako kwa limelight, eh?
Alafu najua itakuwa ni nini?
Eh.
After this, Koguta will never be the same.
After kukunguta.
Doing it, yes. I'm doing this for my village. Yeah. Najua hivyo? I do that for my village.
Yeah.
But Lewis Hamilton, man, you're rich, you're what?
Yeah. I do this for the clinics.
But I don't know, man. I think inasemekanaga that those people only trust, they don't trust civilians.
Yeah.
So I trust watu kama sisi, wana trust hao wenyewe kwa wenyewe. That's why that key pool is contaminated.
Mm.
Like hao wenyewe tu kwa wenyewe tu, like hapo.
Mm.
But I don't understand it.
Mm-hmm.
But I guess maybe I don't have the money to understand it. But Kim Kardashian, especially after your shit ya rage, hata Kanye West, I never understood it. Alafu nilikam kudiscover like family yake, madhake ndiye alileak hiyo video.
Yeah.
Shisikia hiyo story?
Ile nini?
Yeah, nopo.
Ah, hiyo yenye iliuziwa Vivid.
Na Ray J. Yes.
Iliuziwaga vivid.com.
Madhake alikuwa involved. Like that family is just twisted, man.
Shit. It's just twisted.
So nani aki make mistake jo. Koza hata nini kuna story fulani kwa niambia ile na naweza end up nikiwa kwa anopo site bila kujua.
Oh, yes. So it's a story I was nini nilikuwa ili pop up about hotels in South China.
Yes.
So kuna hizo area
South China ni place ka ni kina Shanghai ama ni Shenzhen ama ni. Cause na plan kwenda Shenzhen.
utatuambia you guy. Utatuambia.
Are you going to Shenzhen?
But
Shenzhen na plan na look forward to your shit, eh? Cause yeah, the land of electronics, man. Like the best of the best. I don't even know. Like every time I think about that, I feel nervous because I think I'll be like a baby in a candy store.
Yes. Mm-hmm.
A man discovered a porn video online and very quickly realized it was him and his girlfriend. They had stayed in a hotel in Shenzhen weeks prior.
An extensive investigation by the BBC has found that this has been happening across cities in southern China, like Zhengzhou and Shenzhen. This is called spy cam porn. Little tiny cameras are hidden all over the hotel rooms, behind panels, sockets, even fire alarms. Some of them are even wired into the main electrical supply so that you don't have to recharge batteries. This is where it gets really creepy. When a guest inserts their key card, the recording starts and everything is live streamed. So people are already watching, or they can choose to record it, take snippets of it, and watch back later. There is monthly
So hapo saa pia mimi itabidi jo.
Yes. Shenzhen, man.
Yeah, because that's the area.
Unajua?
Alafu najua ina make sense because that's the electronics capital of the world, eh?
Yes. No,
So of course tiny cameras, they can do it.
Tiny cameras, they don't even need recharging. So the spying is pia ni technology hatujafikia hapa pia when it comes to spying.
Hoteli.
At when you insert your key, your key card, ina trigger the cameras.
Keycard. Starts recording. Live streaming.
So pia ukiinsert yako kwa mpoa wako, you start broadcasting to the world.
Yeah.
So hii raya fulani ilienda ina watch. He's a porn whatever. He entertains himself.
Anaenda najipata.
Anaenda anajipata, man. Ako like, shit, this my God.
But una need kujua ni hoteli gani hizi. Alafu najua saa shida hawezi sue hoteli ya China.
Alafu ni hotel ni area bigi, because you might think like Shenzhen is just a small.
Yeah, it's huge, man. Alafu najua that's the place I'm really looking forward to, man.
Yeah, so maze, yeah, so utakuwa pale alafu
So mi kile mi najua ni hakuna ngono anafanya Shenzhen.
nasikia ati Mwaf was nini, ati ulikuwa live. Alafu unajua shida yako ni kama ukikaokota vizuri you pass out.
Nilikuwa nafikiri ulikuwa unasema ati nikikokota msema eko na. So siwezi hata jitetea, si mimi. Niko like, that was you. You said iko nini? I'm like, no, that wasn't me.
Uko like zile za Mwaf is daring abroad.
Ah, baki ma Chinese jo. Yeah, man, like wachinku jo ache zingine jo. You have the technology, but you don't have to use it. So inamaanisha jo, ndio sishangae. Have sex in Shanghai.
Kuwa shang.
Yeah. So itabidi tu Shanghai, hapo naweza fanya Guangzhou. Alafu jo nikienda nini, hiyo side time tuna abstain tu. Naangalia na tuna wife wako. Alafu mnabongesha hizo raya. I know you're live streaming, right? There's no fucking tonight.
Welcome back.
Yeah.
Kwa hizo kamera zao zinakaa kwa sophisticated, like the more maybe hata zikiwa kukiwa nini dark
Yeah.
inakushoot vizuri sana.
Alafu try kumagine jo umewhoop dick yako alafu sikie raya imeshtuka na kichinese ikatokea kwa speakers hapo, kuna speakers na ujui. Alafu nauliza Google, what did the speaker say? He has the same dick size as me.